Pole.
Sawa, tuendelee, lakini
Mtazamaji wa Meatu TV, karibu katika Bunge la Mapenzi ambayo inapatikana hapa hapa Meatu TV. Ni kipindi ambacho kinahusiana masuala ya kimapenzi, lakini pia mahusiano ambayo mtu umeyapitia na changamoto ambazo unazozipitia. Utakuwa nami Faudhia Juma, lakini leo nipo hapa na mgeni ama niseme mwanadada amefika hapa, tunazungumza kuhusiana na mahusiano yake aliyoanzia, lakini mpaka kufika hapa yamefikia wapi. Dada habari? Dada mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani ili mtazamaji wa Meatu TV aweze kukufahamu?
Naitwa Nicole, wengi wanapenda kuniita kwa jina la Baby.
Sawa. Nicole, nataka kujua sasa siku ya kwanza kuvunjwa birika ulijisikiaje?
Kawaida, maumivu japo kidogo.
Sasa ulivyokuwa umevunjwa birika, ulikuwa na mpenzi wako ambaye anakupenda lakini pia na yeye anakupenda, ama ni na alikuwa approach tu ukamkubalia?
Alikuwa ananipenda. Tulikuwa tunapendana.
Sawa. Nitaka kufahamu umepitia ama kwenye mahusiano yako umekuwa na wanaume wangapi mpaka sasa hivi?
Oh. Kwa kweli siwezi kuhesabu.
Ni wengi.
Yeah, siwezi kuhesabu. Sijui nikwambiaje. Lakini kwa upande wangu sijui hata nikwambiaje unielewe. Naona tu yani sijui ni basi tu changamoto za maisha.
Sasa mimi nataka yule mwanaume wako wa kwanza alivyokuwa approach, lakini pia ukamkubalia, ndo aliyekutoa bikra. Sasa nataka kujua mahusiano yenu yalikuwaje? Ya, ilichukua kama siku ngapi na ukamkubalia, lakini pia ukasema huyu ndo namwamini, akawa mpenzi wako, ukaamua kwenda kufanya naye mapenzi?
Kwa miezi miwili.
Sawa. Sasa mpenzi wako wa pili, baada ya hapo, unajua ulitoka na maumivu. Sasa uliingia na mwanaume mwingine, uliendelea kumwamini kama yule aliyopita ama uliingia tu kwenye mahusiano? Kwa sababu unajua mabinti wengi ni kwamba hawapendi kukaa bila mwanaume.
Kwa sababu niliumizwa, kwa uaminifu kidogo tu na mwamini kidogo.
Ndio huyo huyo unaye mpaka sasa?
Ndio.
Ya, kwa maana ni umetoka na mwanaume mmoja ambaye umeachana naye, lakini huyu wa pili ndio upo naye mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sawa, hongera kwanza kwa hapo, maana kuna mabinti wengine mpaka sasa hivi wangefikisha hata wanaume zaidi ya watano. Lakini naye alishapiga.
Yeah, ameshapiga.
Mliachana hadi sasa hapo?
Yeye alikuwa ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Na mimi kwa upande wangu nilikuwa bado sipo tayari kubadili dini. Na yeye alikuwa anataka kunioa kweli, lakini mimi sikuwa bado tayari kubadili dini kwa muda ule yani. Yes.
Sawa, unaweza ukatugea historia fupi ya maisha yako ama ya maisha yako kwenye mahusiano kuanzia na huyo mwanaume wako wa kwanza ambaye mmeachana naye na mpaka sasa hivi mwanaume ambaye umempata mpya na upo naye mpaka sasa hivi.
Historia. Kipindi mimi nakutana na huyo mwanaume wangu wa kwanza, nilikuwa bado ni mwanafunzi. Nilikuwa ni mwanafunzi nasoma. Tulikutana sehemu, akanipenda nikampenda. Sasa sijajua yeye kama alinipenda kweli au ndio hivyo tu alitaka, si unajua tena. Kwa hiyo ndio hivyo basi, mimi ndio hivyo nilikuwa nakaa kwa dada yangu. Tunajua tena malezi ya kwa dada tofauti na malezi ya nyumbani.
Akija nyumbani, maana walikuwa familia yao na familia yetu imezoeleka sana. Kwa hiyo akija nyumbani hivyo mazoea mazoea, story story, mwisho wa siku tukaingia kwenye mahusiano, tukapendana tu kweli, kitu chake changu chake hivyo. Baada ya muda, kipindi nipo shule, wazazi wake walimwambia kwamba yeye kashakuwa mtu mzima sasa, anahitaji kupata mwenzie, na ukiangalia mimi nipo shule, siwezi kuacha shule nikaolewa. Ah, alipokuja kuniambia leo iliniuma tu, niliumia sana sana, yaani ilikaa wiki wiki nalia, shule siendi nalia, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye mahusiano naye, nampenda, yaani sielewi cha kufanya. Kwa hiyo nililia sana ile siku sana. 2021 alioa. Ah, alivooa kusema kweli niliumia sana sana. Asante.
Pole.
Asante. Ah, sijui hata nikwambiaje. Nilikuwa nampenda, nilishindwa jinsi tu ya kufanya. Kwao ndio hivyo, nikajipa tu moyo kwamba atakuja tu atakayenipenda. Na hata sasa hivi yupo anaendelea na mahusiano yake na mke wake, naona ndio hivyo. Mungu alivyokuwa sio binadamu mwenzetu, akanikutanisha na mtu, ila moyoni bado sijajua ananipenda au anipendi.
Pole.
Sawa, tuendelee, lakini da, naumia sana.
Sawa, nini cha kuambia mabinti ambao wanatarajia kuingia kwenye mahusiano, lakini hata pia wale mabinti ambao wameumizwa kama wewe kwa mwanaume wa kwanza?
Cha kwanza, kama mwanamke bado upo shule, mi ningeomba kwanza wamalize masomo, maana haya mahusiano yapo tu, yapo na kila mwanamke au kila mwanaume lazima yapitie. Kwao wamalize masomo yao kwanza, haya mahusiano yapo. Na cha pili, wasipende kumwamini sana mtu, maana huwa tunabadilika badilika. Unaweza ukamwamini mtu kwamba ndo atakuja kuwa mume wako au mke wako, akaja akabadilika njiani, inaumiza sana. Kwao wawe tu makini.
Na mtazamaji wa Meatu TV, na tumefika tamati mwa kipindi chetu cha Bunge la Mapenzi. Endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii at Meatu TV, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Endelea kusubscribe, kufollow, pia kulike na kucomment. Ulikuwa nami Faudhia Juma kutoka hapa hapa Meatu TV. Mwisho mwa kipindi chetu ndio mwanzo mwa kipindi kijacho. Endelea kutufuatilia.